Ili niwe deputy wake, Rigathi alikuweko, Ichung'wah alikuweko, Murkomen alikuweko, mtu anaitwa Muthama alikuweko, mtu anaitwa huyu Hassan Unda, secretary general alikuweko, akina Khalwale. Mimi nikasema nataka kuingia kwa serikali nikiwa kwa chama yangu ya TSP. Huyu Rigathi akakimbia mlango ya nyuma, akaingilia ndani, akachukua kiti ya deputy president. Sasa ndiye analia ati aliingia bila kujipanga. Hakusikiza wale walikuwa hapo mbeleni tukimpatia mawaidha. Tulimpatia mawaidha tukamwambia jipange, ingia kwa serikali ukiwa na ngari yake, akakataa. Sasa yeye ametupwa kwa mtaro, analilia huko kwa mtaro, shauri yake. Ili awe na heshima kwa viongozi wengine. Ni kiongozi gani ambaye anasimama mbele ya watu anasema hawezi semehea wengine? Ukimsikiza kila wakati, alikuwa hapa Matanya Center akasema, mimi hata kama mnataka tufanye kazi, kuna viongozi wengine sitasamehea. Kama huyu Kiunjuri sitamsamehea. Sasa kama hutanisamehea na Mungu ananisamehea, wewe ni nani? Ukikataa kunisamehea, watu wa Laikipia watafanya nini? Na kwanza wamenisamehea kukutoa, na ukirudi kesho nitakutoa tena, mpaka upate kujua viongozi wanakaa namna gani. Ati kwa sababu fulani fulani ametolewa kwa serikali, ati Wakikuyu wote watoke ndani ya serikali. Ati kwa sababu wewe fulani wa fulani huko kwa serikali na hatujui mlikosania wapi, sisi wote sasa tutoke. Ati ukitaja jina hata umeanza kutupanga, nani atakuwa mjumbe, nani atakuwa MCA, nani atakuwa governor, umeanza kutupanga na wewe mwenyewe hujajipanga. Wakati serikali wengine wanaongea kuunganisha Wakenya wote marafiki, wewe unasema tujitenge kama watu ya Mount Kenya region. Hiyo hatutakubali. Yes, watu wakienda sawa sawa, lakini sisi mkipotea mtakuja kusema siku moja kuna watu ambao waliwaelezea mtapotea.